Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanaamua kuwaficha watu ukweli kwa kuhofia usalama wa sadaka. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu, kitu ambacho unapaswa kukijua ama kukitambua ni kufundisha kweli ama kueneza kweli. Kwa hiyo kama utashindwa kufundisha kweli ama utashindwa kueneza kweli, basi utasababisha hawa watu waingie katika mateka ama waingie katika vifungo. Na ile hali ya kuingia katika vifungo, hawa watu badala ya kuwa baraka wanakuwa ni kama mzigo. Watumishi wengi sana wanashindwa kuambia watu ukweli, na ile hali ya kushindwa kuambia ukweli ndiyo ambayo inasababisha watu washindwe kusogea mbele kwenye maisha yao. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa, inakulazimu ufanye kazi kwa bidii na kwa juhudi. Ama shughuli unayoifanya ufanye kwa bidii na kwa juhudi. Kama hutafanya kwa bidii na kwa juhudi, sahau kuhusu mafanikio. Kwa hiyo ili uweze kupata mafanikio, kuna maumivu fulani ambayo utaweza kuyapitia. Sasa wachungaji wengi sana wanaficha watu, wanasema kwamba utafanikiwa tu, lakini huwezi kufanikiwa hivi hivi bila kushughulika ama bila kufanya kazi. Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi, lazima ujitume katika shughuli yako na katika jambo yako. Kwa hiyo kwa kupitia kufanya hivyo vitu, basi itasababisha wewe usogee mbele na ufanikiwe katika shughuli zako. Watumishi wa Mungu ni lazima msimame katika nafasi zetu kuwahimiza watu warudi katika majukumu yao, warudi katika kusudi ambalo Mwenyezi Mungu aliwatuma hapa duniani.